Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Tulikuwepo jana Benjamin Mkapa, tulikuwa tunaona mashabiki wakiwa wana react wengi wanalalamika kuhusiana na Stephane Aziz Ki, mipira inapotea kwake. Amekuwa kama hana msaada hivi kwenye timu. Wewe umeona hayo makosa?
Sijui kama watu hawakuona kama Aziz Ki aliumia mapema sana. Sijui, na hata nilishangaa kwa nini Yanga hawajaonesha kureact tofauti. Nitaraji pengine kocha angemsaidia kwa kumpumzisha, kwa sababu kuna wakati yeye alikuwa anacheza katikati ya Zinedine pamoja na alikuwa na Adem. Lakini akiwa pale pale katikati ya Adem na Zinedine alikutana na sandwich moja ya maana sana. Na ile sandwich iliendana pia na kumzuia asipite. Katika kumzuia niliona amejigonga kwenye eneo la kifua na alilalamika sana maumivu eneo la kifua. Niliona dakika kama ya 10 tu amegeuka kwenye bench akawa anatazama. Sijui kwa nini hawakunotice hicho kitu. Tangu hapo sikumuona tena Aziz Ki kufanya chochote kilicho cha usahihi. Najua maumivu ya eneo la kifua ni sensitive kwa sababu ndio ambayo yanakuruhusu wewe uwe comfortable kwenye ile eneo. Unavyopiga mpira wowote unategemea mapafu ama hizi mbavu, namna gani zinavyojikunjua, namna gani zinavyojifunga. So Aziz Ki mimi yani naamini kwamba kile kitu kama wangekistukia mapema huenda wangemsaidia kwa kumpumzisha ama kumpa matibabu sahihi. Lakini uliona alivyorudi bench akatolewa kwa machela, kama nakumbuka vizuri, kama mimi niliona kitu kama hicho. Maana yake kulikuwa kuna msaada wa zaidi unaohitajika pale. So mazingira yaliyokuwepo nafikiri yalipelekea kile kitu kiweze kutokea kwenye sura iliyotokea. Mimi sijaona kama ni mchezaji mbaya hivyo, na naamini pia hata Yanga namna anavyotumiwa, sidhani kama anatumiwa kwenye eneo ambalo yupo huru sana kufanya vitu vyake. Ukiwa una kiungo kama Aziz Ki ambaye hayupo comfortable kana mpira ila yupo comfortable kupass kwa haraka, ni lazima uwe na wachezaji ambao wanacheza kwenye njia za mpira. Wakicheza kwenye njia za mpira mbona ni rahisi sana kumtumia. So sijaona kama ilikuwa ni sahihi sana kwa yeye kutuhumiwa vile.
Yanga bado matumizi ya Aziz Ki hawajafahamu.
Yes, naweza kusema hivyo kwa sababu kwa siku za karibuni amekuwa akihamishwa sana space. Mara half winger, mara anachezeshwa winger, mara anachezeshwa nambari 10. Inawezekana Nabi anajua ubora wa Aziz Ki, lakini inawezekana mfumo wake haujawa tayari kumpokea Aziz Ki. Inawezekana kabisa kwa sababu it's all about football. Football inaruhusu wakati mwingine kuwa na uwazi wa mkubwa wa namna hiyo. So mimi naamini kwamba mwalimu anaweza kawa anajua zaidi kuhusiana na hicho kinachoendelea, lakini Aziz Ki mwenyewe inategemeana na ana think nini kwenye kile kitu.
Sawa sawa. Fiston Kalala Mayele anapata bao baada ya kuingia Clement Mzize, Sure Boy pamoja na Bernard Morrison. Unadhani kulikuwa na ulazima wa mtu kama Morrison ambaye ametoa ile pasi, labda angepata dakika 45 za kipindi cha pili kuanzia pale mwanzo tu?
Huwezi ukaguarantee hivyo. Mpira upo tofauti kwa sababu huyo Morrison mwenyewe unayemzungumza kuna mechi huwa ana disappoint. So huwezi ukaguarantee hivyo. Mimi naamini zaidi kwenye kila anachokiona mwalimu. Na Morrison sio mara ya kwanza anatokea bench kuja kubadilisha mchezo. Ila jiulize mara ngapi ameanza alafu hajafanya vizuri. Na pia issue sio kucheza. Issue ni namna gani ambavyo huyo Morrison unaweza ukaguarantee kwamba na leo atacheza kwa ubora wake. Sababu tunachokifahamu wengi kwa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana IQ kubwa sana ya mpira, ana talanta kubwa mno, pengine kuliko wachezaji wengi sana. Lakini shida yake ndio hiyo. Si kila siku anaweza kawa anacheza vile vile. Ana moods za kucheza. Kwenye mazingira kama yale ambayo huoni ni nini ambacho unaweza kukifanya, ndio maeneo ambayo unamnyanyua Morrison aje aongeze kitu. Lakini katika kuongeza kitu kwenyewe inaweza siwe kwenye ule ubora ambao unaohitaji.
Unaona pengo labda la Aucho?
Yes, obvious. Yani kuhusu Khalid Aucho sidhani haihitaji macho ya roho. Unajua ndio aina ya wachezaji ambao unaweza usimuone akiwepo ila ukaona pengo lake asipokuwepo. Kuna watu wa aina hiyo duniani, wale akina Sergio Busquets, akina nani, ni wachezaji akina Jordan Henderson, ni wachezaji fulani ambao Akiwa ndani ya kiwanja kazi yake haisifiwi ama haizungumzwi kwa ubora huo, lakini asipokuwepo ndo unaona kwamba kulikuwa na pengo kubwa. Sasa tazama mipira mingi ambayo Yanga walikuwa wanahitaji kuilinda kwenye eneo lao, ni nani ambaye alikuwa na role ya kuja kuicarry ile mipira? Utaona hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya kila kitu. Usahihi wa kulinda eneo lako, kuwalinda back four yako hakuwa kunaonekana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu alikuwa anakosekana Khalid Aucho. So yes, definitely kukosekana kwake alikuwa ni pigo. Pia yeye ni kiongozi uwanjani, namna ambavyo anaweza kaichezesha timu, namna ambavyo anaweza kawafanya wenzio akawa na kazi rahisi uwanjani, ni kitu ambacho huwezi ukakiona kila mara.
Sawa sawa. Tukimalizia hapo, Yanga rekodi yake kufungwa mabao mawili kwenye michuano hii nyumbani, sidhani kama amefungwa mabao mawili. Fainali sasa amepoteza kwa mabao mawili nyumbani. Unaona nafasi ya Yanga kwenda kupindua meza Algeria?
Huu ni mpira wa miguu. Huu ni mpira wa miguu. Mimi nawaheshimu sana mpira. Nawaheshimu kwa sababu mpira wa miguu haujawahi kuishiwa surprise. Hata kwenye siku ambazo hutarajii inaweza katokea surprise. Kwenye siku, nani aliamini kama Yanga angefika finali? Nani aliamini kama Yanga angemtoa Club Africain? Nani angeamini kwamba Yanga anaweza kamtoa Rivers ama Monastir ama Marumo Gallants? So ni mpira wa miguu ambao una sura tofauti kila uchwao. Una mbinu tofauti kila uchwao. Leo Yanga anaweza kaenda kule akapata goli mbili, inawezekana, ni possible. Sababu hata jana sio kama alizidiwa kwa kiwango hicho, inawezekana kabisa. Unaweza kaona kama ni kilimo cha tikiti kwenye Instagram ama ukaona ni motivational speaker words, lakini mimi nakwambia mpira wa miguu unataka tubakishe sana maneno. Yaani sehemu ambayo wewe unaamini kwamba haiwezekani, mpira unaweza ukaja na matokeo tofauti sana. So mimi bado naamini kwamba fainali ni mbili. Fainali ya kwanza imemalizika kwa Yanga kupoteza. Tusubiri fainali ya pili, kwa sababu hata huyu Young Africans tunayemzungumza sio kama amekuwa vibaya sana, amepoteza mechi mbili tu away. Amepoteza dhidi ya Monastir, amepoteza pia dhidi ya nani wale El Hilal Omdurman. The rest ameshinda mechi zote away kasoro moja aliyotoa sare dhidi ya Real Bamako, tena akichomolewa bao kwenye dakika ya mwisho. So definitely uwezo ukazungumza kirahisi tu kwamba Yanga anaenda kuondoka ama ameshaondoka. Mkumbuke Yanga pia alishawahi kumsumbua El Ahly kwenye uwanja wake. Mkumbuke pia Yanga alishawahi kuwasumbua Etoile du Sahel kwenye uwanja wake. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. So mimi naweka akiba ya maneno, acha nisubiri fainali ya mkondo wa pili.
Kuna shabiki wa Simba aliniambia kwamba shughuli imeisha. Yanga kama hajaliona kombe pale Benjamin Mkapa na Watanzania wengi watakuliona, basi ile kombe akifika kule Algeria hata akipigwa waliibe, kwa sababu Rivers wana hizo tuhuma waliibiwa hapa. Kwa kwenye hiyo ndege wabebe mashabiki ambao waliiba hela za Rivers wakaibe kombe waje nalo hapo. Wadau wa soka wanawaambia nini kuelekea mchezo ambao unaofuata ambao wenye matokeo yao na pia hata hamasa kwa mashabiki wa Yanga?
Yaani mimi siwezi kumbadilisha mtu mtazamo kwa sababu umeshasema kwamba ni shabiki wa Simba. Absolute shabiki wa Simba hawezi kuzungumza uzuri kuhusu Yanga au Yanga azungumze uzuri kuhusu Simba. Ama mashabiki huwa wapo hivyo. Haiwezi kuwa hata siku moja. Nakumbuka last time nilizungumza na Mtita, tulikuwa na nani, Furaha Mimosa nafikiri. Mwambia Simba anaweza akamsumbua sana Wydad tena kwake. Kumbuka alikuwepo Yusuf hapa, shika kamera. Alikuwepo hapa, nikamwambia Simba anaweza akamsumbua kabisa Wydad, tofauti na watu wengi wanavyomuona. Na kweli kafika kule kaondoka kwa matuta. Bado mimi naamini kwamba ni mechi ngumu inayofuata. Ukumbuke Yanga ataenda akiwa anajua amefungwa, yule ataenda akiwa anajua ameshinda. So mentality zipo tofauti hapo. Kuna mentality ya kuzuia na kuna mentality ya kwenda kutafuta matokeo. Ikiwa kutakuwa na strong mentality, kutakuwa na organization nzuri ndani ya kiwanja, everything is possible. This is football, brother. You'll never talk at once kwamba huyu kashaondoka and things so far. Mimi naheshimu sana mpira wa miguu na nauheshimu kwa sababu mara zote mpira wa miguu huwa unatuduaza sana. Let's wait tuone nini ambacho wataenda kufanya, kwa sababu jana wamepossess mpira wao zaidi, wameshambulia zaidi wao, kila kitu wamekifanya wao, lakini usahihi wa kuamua matendo kwenye dakika zile ndio ambao uliwakosta.
Swali la kizushi, hivi jana ulikuwa una wakati mzuri wakati tunatangaza mechi kwenye radio?
Mimi hainisumbui. Mimi hainisumbui.
Brother, mi hainisumbui kwa sababu mi nilichokifuata pale ni kwenda kutangaza mpira. The rest vinabaki tu ni ile labda unaweza ukawa unafikiria, unaassume kwamba ile mechi ilikuwa ni ya imefika kwenye level ambayo kama nchi imeamua kusimama na mtu kuanzia Mtanzania namba moja, rais, na mimi sababu nafanya kazi kwenye chombo cha umma, siwezi nikaenda yani sehemu ambayo mimi naenda kutangaza mpira lazima niangalie na watangazia watu gani. Ni watu ambao wengi wanataka kupokea matokeo mazuri, wengi walitaka kupokea. So inawezekana likifungwa goli hutaweza kulisherehesha kwa ukubwa ule kama ambao ungelisherehesha la Young Africans. Inawezekana kabisa, kinyonge huwa inatokea, lakini kwangu mimi hainisumbui. Kwangu mimi ukifungwa umefungwa wewe, ukishinda umeshinda wewe, na mimi inabidi niwatendee haki ambao wamepata goli.
Goli la pili kama lilikuwa linaonekana hivi, ila goli la kwanza kama itokea ghafla, hata watu Benjamin wakaulizana vipi goli ile, goli ile. Ulikuwa kwenye momenti gani? Ulilitangazaje lile goli? Yaani ni kwamba ulikuwa unaliona goli ile kabisa linaenda kuwa au?
La kwanza mimi nilizungumza, yani kwa wale waliosikiliza ule mpira, mimi nilizungumza nikasema kwamba eneo wanalokwenda kupigiwa free kick Yanga Afrika ndipo ambapo wamekuwa wakifanya makosa mengi msimu huu, ndipo ambapo wameadhibiwa zaidi msimu huu, lakini pia ndipo eneo ambalo na waona wamejipanga tofauti na vile ambavyo huwa wanatakiwa kujipanga. Nilizungumza wazi kwa sababu nilikuwa naamini kwamba Young Africans kwenye eneo kama lile wanapaswa kuongeza macho, wanapaswa kuwa makini, lakini bahati mbaya kwao ikawa hivyo, wakaweza kuona.
Ila la pili uliliona kabisa, yani linavyoenda.
La pili niliona na bahati nzuri au mbaya, wakati namalizia kusherehesha goli la Yanga, nilikuwa namwangalia shabiki mmoja. Yule shabiki wakati ameenda, yani ameruka anashangilia ile goli la Mayele, akawa anawaambia wenzake hivyo hivyo, yani unajua ile mtu anashangilia. Sasa ile kitendo anageuka anakuta kule Mwamnyeto ndo anagaragazwa kwa anapelekwa pelekwa. Jamaa aliishia kusimama hivi. Yani pale pale alipokuwa amesogea kwenda kushangilia alisimama hivi. Aliganda pale linafungwa goli, nikamwona ameishia hivi hivi ameganda kama kapigwa radi. Niliogopa sana, nikasema huyu anaweza kafa huyu, anaweza kafa pressure. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nikiona mwanzo mwisho, na ni vitu ambavyo kwenye mpira wa miguu that is an enjoy. Yani una enjoy kutazama mpira wa miguu, pekee wa mpira wa miguu ni kwenye moments kama hizo.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kwa time yako Bwana Nazareth.
Shukrani sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?